Mnyamwezi yuko pande za plus 256, yeah? UG, Yeah.
Uganda.
Yuko pande za Uganda, Ice Boy, Mnyamwezi fulani hivi kila mtu anajua Ice Boy.
Oh.
Kunako Ice Boy kuna wazungu, sijui umenielewa?
Wa kutosha.
Yeah, kila mtu anajua hilo. Ice Boy yuko na Uganda sasa hivi. Ice Boy, kuna wazungu hapo Uganda ulipoenda?
Ah, hapana, hapana, hapana.
Wazungu wako wapi?
Wazungu wako duniani, wako Europe.
Maana si unajua Koni Bailey anasema kunako Ice Boy kuna wazungu.
Yeah, Tony. Tony bro.
Mamen, mambo vipi?
All good bro, thanks God, kila kitu kiko poa.
UG vipi, unasemaje Uganda?
Ta Uganda full love, watu wanaishi maisha yao, wanafanya kazi, nimeona mziki wanafanya vizuri sana. Lakini wapo wasanii wengi wakubwa nchini kwao ambao sisi huku hatuwajui.
Ah.
Wanafanya vizuri sana.
Umekutana na surprise gani Uganda? Musical, like wasanii gani ambao wanafanya noma wakubwa afu huku kwetu wafanye vizuri wala nini?
Wengi sana yani wapo ambao yani huku yani hatari, wana namba alafu wana lugha yao ambao hata Kiswahili hawakijui kabisa. Ujue. Yani hata namba za wasanii wa Bongo wanaojulikana huku ni wachache.
Kweli?
Ya, kwa generation yangu mimi ukiangalia vijana wote hao wanaoimba na kurap wengi miziki yao huku haipenyi sana kwa sababu watu wa collaborate, hawafanyi collaboration na wasanii wa huku kama kina A walivyokuwa wanafanya zamani. Yeah.
Ukipiga story na wasanii wa Uganda, ukipiga story, ukipiga mingo mingo zako kwenye mastudio na nini, wana waongeleaje wasanii wa Tanzania? Wanaiongeleaje Uganda Bongo Flava?
Wanaipenda sana Bongo Flava kwa sababu miziki mingi ya Bongo Flava imehit sana huku. Yaani naweza nikakwambia TID ni msanii mkubwa sana Uganda, yani huwezi, yani hamna mtu ambaye hamjui, yani umenisoma. Na wasanii wengi wa generation ya nyuma bado ni maarufu sana huku, tofauti na generation yetu. Generation hii ya sasa hivi, kizazi kipya hichi chote wanaita hao ma champion ambao unaona kabisa top 5 au top 6 ndo at least unaweza ukawasikia, lakini wasanii wengine wote wanaohit Bongo huku wengi hawasikiki.
Top 5, top 6 ukiwa na maana wasanii gani ndo wanafanya vizuri Uganda sasa hivi, Ice Boy?
Kwa mfano nilikuwa naangalia anafaa vizuri Diamond, ALIKIBA, Harmonize hatari. Alafu kuna anafaa vizuri sana naye, noma.
Harmonize hatari? Okay.
Alafu na Marioo. Wengine hapana.
Hata ngoma zako mwenyewe zilii huko Ice Boy.
Azili bro, nisikudanganye. Na J Melody, nyimbo na Jay Melody naye anafaa vizuri kiasi.
Ah, Jay Melody naye.
Zilikuwa aziria, nyimbo zangu zilikuwa aziria na ndio maana nimefanya media tour. Yaani hii ni nzuri, ninafanya media tour, nafanya collaboration. Kwa hiyo kama sasa hivi unakuta nishaacha collab kama 3 4, nikiondoka nikirudi unakuta nyimbo zangu tayari zipo kila sehemu. Yaani na ndo is the best way ya kupush muziki, sio kusikilizia sijui eti nyimbo itaiti YouTube, inaiti YouTube ila nchini kwako. Sababu watu huko wanaongea lugha yao, wasanii wanaimba lugha yao. Ushanielewa Tony?
Yama nakuelewa mzee wangu.
Wote wanaimba Luganda, kama Pallaso anaimba Luganda, wasanii wengi wanaimba Luganda, wana mix na English. Kwa hiyo ina maana usipo collaborate nao, jamii yao haikujui. Na sisi wenyewe huko hivyo hivyo unakuta watu wajui.
Noma sana. Ni kama unavyosema kina Pallaso ni wasanii wakubwa sana Uganda. Of course East Africa.
Noma bro, noma.
Anafanya vizuri hadi huku.
Yaani nchini kwao, yeah, ukifika nchini kwake ana award zaidi hata 20 zinapita.
Na Exactly man. Nimeona una ball naye Pallaso. Kuna clip unaonekana kama mnabadilishana culture hivi.
Yeah.
Unampa bracelet ya Tanzania, yeye anakupa saa nadhani.
Yeah, ni brother wangu ambaye yeah.
Nataka uniambie kwa upande wako hiyo exchanging ya kubadilishana maunyama ambayo tumeona wanafanya mbele. Juzi kati tu hapa Drake kapewa chain na Birdman.
Yeah.
Unanisoma?
Yeah.
Kwenu nyie hii mnaichukua vipi? Ndo unyama huo kwamba nikienda hivi lazima nimpe mwana kitu, au ilitokea tu organic like jamaa alifeel akaona akupe saa na vitu kama hivyo?
No, ni Love tu ambao unakuta inatakiwa iwepo kukumbukana. Unajua huwezi kumkumbuka tu mtu hivi hivi na huwezi ukajua mtu ana roho nzuri hivi hivi. Hauwezi kujua mtu ana roho nzuri hivi hivi bila matendo. Upendo ni matendo, umenielewa Tony?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mimi nilimpa kacha yangu ya Tanzania, kacha ile imewekwa madini fulani vya bongo. Yeye akaniambia da, basi mimi mwenyewe nakubless saa yangu ambayo naipenda na ndio maana nilivaa leo kwenye kikao na rais, lakini mimi nakutolea nakupa, nenda nayo hii, na wewe mwenyewe unanikumbuka mdogo wangu, nakupenda. Kwa nahitaji uiti nchini kwangu na kusapoti, na yeye mwenyewe akija Bongo lazima nimpe love, nimsupport, nimuonyeshe media na kila kitu. Yeah.
Kwa Pallaso, Ice Boy alikupa saa ambayo umetoka kufanya nao kikao na rais wa Uganda. Eti Ice Boy.
Yeah. Yeah bro.
Nasema kwa hiyo Pallaso alikupa saa ambayo ametoka kufanya nayo kikao na Mheshimiwa Rais wa Uganda kaka.
Yeah, saa yake anaoipenda kabisa, yani ndo saa anaoipenda. Yeye mwenyewe ananiambia mdogo wangu, hii ni saa naoipenda. Alafu chaji ilikuwa imepotea, kaiagiza chaji London, ndo imeingia leo. Kwa hiyo ndo nimepata chaji leo.
Ya saa.
Ya saa ya smartwatch.
Ah, sema hicho kikao cha rais wewe kilikuwa kikuhusu ukuwepo.
Yeah.
Nasema kile kikao lakini cha rais wa Uganda ambacho Pallaso alienda, wewe ukuwepo, ukuhusika. Ni saa tu.
Mimi sikuenda.
Ah, kajua kaka vikao hivyo vizito tayari vishaanza na mataifa ya jirani.
Hapana, sikuenda.
Ice Boy.
Lakini tulionana baada ya hapo na tukaendelea kufanya mitikasi mingine, tukaenda kwenye baadhi ya show, nikaperform kwenye baadhi ya event. Kwa hiyo kama hivi nimeenda studio na rekodi studio kwake na ni kazi nafanya naye yeye. Nashukuru Mungu, yani vitu vinakuwa vinaenda, na nimeonana na baadhi ya wasanii wengine wengi kibao, nimesikiza kazi zao hatari na tuna collaborate nao kwa sababu bado nipo huku kama wiki mbili.
Yeah. Ma A-list gani ambao labda sisi Tanzania tunaweza tukawa tunawajua kutoka Uganda ambao tayari Ice Boy umekutana nao, labda na baadhi tayari umeshafanya nao ngoma na wengine upo kwenye maongezi kwa ajili ya kufanya nao jambo?
Ni wengi ambao wanaofanya vizuri huku ambao ni machampion, kwa mfano kama kina Chameleone, Mwensoma, Pallaso mwenyewe, kuna wasanii kibao hapo kina Bebe Cool, hapo kina Shiva, wote nimebahatika kukutana nao. Eddy Kenzo nilikuwa naye juzi jana pia. Kwa hiyo ni sehemu ya mziki na ni sehemu ya kufanya promotion ya kazi zangu na ni sehemu ya kufanya promotion ya kazi zangu. Kwa ninavyoona nao na wenyewe wana exchange, wanaangalia kazi zangu.
Yeah.
Yeah.
Koni Bell anataka kupiga story hapa kidogo na wewe.
Ice Boy. What's up my man? Uko poa?
All good, all good, all good.
Okay, mi naona mziki wa Ice Boy ni mziki mkubwa sana na umenishangaza ulivyoniambia kwamba mziki wa Ice Boy kwa asilimia chache sana unasikika Uganda, wakati mziki wako ni mziki mkubwa sana. Unahisi tatizo liko wapi? Na tatizo pia liko wapi kwa baadhi ya artists kutokea hapa hapa Tanzania, miziki yao kutofika global?
Yeah.
Hello?
Na hello?
Mhm.
Miziki haifiki global kwa sababu watu hawapush, alafu watu wanaimba lugha yao tu, hawa collaborate na nchi zingine ambazo wanaimba lugha zingine, umenielewa?
Mm.
Kwa mfano ukiimba Kiswahili tu alafu na ukija nchi hii watu hawaongei Kiswahili, wanaongea lugha yao na wana wasanii wao. Kwa lazima mcollaborate. Kwa mfano kama unaona collaboration za kipindi cha zamani za Chameleone ambazo alikuwa anafanya na watu kibao wa Bongo kina ProfessorJay, zilikuwa zina connect na zina connect na watu wanajuana na wasanii wa huku, wa mashabiki wa huku wanaanza kusikiliza miziki ya huko.
Mm. Mm.
Na hata wasanii wa huku wengi wanakwambia nyimbo nyingi za Bongo wanazisikia East Africa TV, wanaziona. Bila hivyo yani wasingekuwa wanazijua kiasi.
So shout out kwa Tinga namba 1 kwa vijana, au sio?
Yeah, noma.
Yeah.
Okay, mi hapo hapo nilikuwa nataka nikuulize na unijibu. Unahisi kuna umuhimu wa kupromote ngoma hata kama ngoma ni mzuri? Tumeona ni ngoma nyingi sana ni nzuri, lakini zimeweza kwenda zenyewe bila hata promotion. Kwa mfano ukizungumzia Mapopo ya Mavokali imepigwa sana Uganda, imeenda bila hata promotion I guess, lakini pia na ngoma nyingine nyingi ambazo pia zipo. Unahisi kuna umuhimu kila msanii afanye promotion ya ngoma zake?
Ya hapo inabidi utofautishe kwamba nyimbo imesikilizwa kwenye mitandao ya kijamii, umenielewa? Nyimbo haijapigwa street kwenye nchi ya watu, umenielewa? Kuna mashabiki wale wa mtandaoni na huwezi ku account. Inawezekana labda Uganda ni mashabiki 1000 tu waliosikiliza nyimbo yako, kwa hiyo bado haijaenda popote mtaani, umenielewa? Lakini kuna ile nyimbo yako imefika nchini kwa watu, imepigwa kwenye media zao, nao wana TV zao, wana radio zao kama EastAfricaRadio, nao wana zoni zao, wana radio zao. Kwa kama nyimbo yako imekonka, imepenya mpaka kwenye radio na inaenda mpaka kila sehemu, hiyo we ujue umeshika. Lakini kama mziki wako haufiki sehemu hizo, unasikilizwa TikTok tu, hiyo bado ni kazi au ni wasikilizaji wengine, ni tofauti na kushika nchi. Kwamba nimehit sana hapo.
Okay.
Ukiangalia wasanii wa Nigeria au wasanii wa nchi zingine wakubwa, nchi kama Europe au wapi, nyimbo zao zina hit kwenye mitandao ya kijamii mpaka kwenye radio, mpaka kawaida, mpaka kwenye chati zetu zinaingia. Umenielewa? Wewe ukiangalia kwenye chati ya East Africa utaikuta sijui sensational, lakini imehit kwenye mitandao ya kijamii hadi kwenye chati za muziki ambazo inafaa vizuri, bado ipo hadi kwenye kila radio, kila nchi. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna haja ya kupush muziki yetu hapa hapa East Africa tu, lakini uende ukafanye collab na watu au uende ukafanye promotion kwenye nchi ya watu, na wenyewe wao wanasikiza muziki yako kwenye radio na TV pia.
Noma. Noma mzee wangu, Ice Boy, Ice Kid.
Yezani.
Mzee wangu, I wish you all the best man. Au makolabo, matracks ambayo umefanya na watu na ambayo unatazamia kuyafanya yatimie, tunayasubiri. Uko vipi?
Thank you bro, tunapambana na Mungu asaidie.
Blessings my man, yakusaidie pia. Yo, so Ice Boy, Ice Kid yo, UG Uganda anakuambia kapewa assignment kwenye kikao cha rais. No.
Tumevuka boda.